Yaani Hyman alifanya everything kitakachofanya kinirejeshe katika hali yangu ya kawaida. Ni kweli alifanikiwa. Daktari ambaye ni mfanyakazi na mwenzake mama alisema ndo shida ya huu ugonjwa, yaani mtu anapopata koma kwa ajili ya mtu fulani, basi hawezi kuwa sawa mpaka yule mtu afike. Ni mtihani sana. Mamangu alifurahi sana, mwenyewe nilifurahi. Hyman akanichukua, akaanza kunitoa, akaniweka kwenye kibaiskeli, kwenye wheelchair, akaanza kunizungusha zungusha hapo nyumbani, ananipeleka garden. Kwa kweli nilijisikia vizuri sana sana sana. Tukaendaenda, hatimaye nikarudi hali ya kawaida, nikawa vizuri. Nikamuuliza Hyman, unanipenda kweli au umeamua tu kunirejeshea hali yangu ya kawaida? Hyman akaniambia, Tamara, nakupenda sana sana, nakupenda, ila nilipata shock baada ya kuona mama yako ndo ambaye ameniangamiza. Lakini nilitafakari kwa kina na kuona kwamba uliyatoa maisha yako kwa ajili ya penzi langu kabla hata hujajua kwamba mama yako ndiye chanzo. Lakini pia niliahidi, nilikupromise Tamara, siwezi kukuacha. Umehatarisha maisha yako kwa ajili yangu. Nikamwambia Hyman, asante, naomba nisamehe. Akaniambia, Tamara, kwa kweli sikuamini kabisa kama ulikuwa serious hivi. Nilikuwa najua tu mnanitania ili tu nifike, kwa sababu mnajua kwamba nilikuwa tayari nimechukia. Sikuwa na la kuongea chochote, nikamtizama tu. Bado mwili wangu ulikuwa bado ni mgonjwa mgonjwa, sina nguvu. Hivyo alikuwa akijitahidi sana kuniuguza na hakuwa anapenda niongee sana, sijui nini, yani vitu nahangaika hangaike. Muda wote alikuwa na mimi akinisaidia. Nampenda sana Hyman, nampenda sana. Nakumbuka ilikuwa imepita miezi miwili. Day one Hyman alinipigia simu akiwa hayuko sawa kabisa. Kamuuliza nini tatizo, akaniambia, Tamara, na kitu nahitaji kuzungumza na wewe, ila kuonana face to face nahisi kuchelewa. Tamara, familia yangu imekukataa, hawezi kukubali uwe mkwe wao. Nikamwambia Hyman, Hyman, tafadhali, wewe ndiye mwenye nguvu zaidi yao, waambie chochote, waambie mema yangu juu yako Hyman. Akaniambia, Tamara, nimejitahidi kwa kadri ya uwezo wangu, lakini hasa mama amekataa kabisa kabisa kabisa, hataki kabisa kumaliza tofauti. Taarifa ile ilikuwa mbaya, ilikuwa mbaya sana kwangu. Niliumia sana, nikamwambia Hyman, uko wapi? Naomba tukutane, naomba tuonane. Akaniambia nitakwambia, subiri. Toka hapo Hyman hakunipigia simu. Nilitafakari sana, kwa nini Hyman ananipigia simu? Nampigia simu zangu hapokei, SMS pia hajibu. Nikapatwa na wasiwasi na mashaka, nikasema hapana, nitaenda tu nyumbani kwao. Nilifunga safari nikaelekea kwao. Sikumkuta Hyman. Pale tu getini mlinzi wao akaniambia Hyman hayuko, amesafiri. Nikamwambia ameelekea wapi? Akasema kwani hajakuaga? Ameelekea mkoani kwao. Nikamwambia na muda gani? Ananiambia na wiki 2 sasa. He, Hyman anasafiri hanipi taarifa. Nikamwambia naomba uniambie ukweli, hawezi kuondoka bila kuniaga. Akaniambia ni kweli, sikudanganyi Tamara. Sikuamini kwa kweli. Yaani hapo ndo nikajua kabisa kwamba kweli mimi sitakiwi.